Kiukweli maadili yameshuka kwa kiasi kikubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufanyie tahfifu, hususan kwa watoto wa kiume. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la watoto wa kiume kujifananisha na wanawake. Kiukweli inasikitisha, kama mzazi inaniuma sana sana, ni kitu ambacho kinanisumbua. Kikubwa zaidi ninachokiona, tumemsahau Mwenyezi Mungu. Wazazi mpaka sie tumemsahau Mwenyezi Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini kila wanapokaa, ikipendeza kama wakatengeneza kamati kwa ajili ya kufuatilia huu mmomonyoko wa maadili ambao sasa hivi ni wimbi kubwa sana linalojitokeza.
Na lakini pia tukiangalia kwa upande wa vyuo, kwa maana madrasa, walimu wanajitahidi sana, lakini pia bado tukiangalia upande wa huko Uswahilini tunakoishi na watoto wetu, pia kuna baadhi ya wazazi wameingia kuto kuwaelimisha watoto na kuwaacha wakiwa wanazagana kuendelea na tabia kama hizi. Labda tunazungumziaje ama tunawahusia nini wazazi hasa wenye tabia kama hizi?
Kiukweli wazazi wapo, ni wazazi ambao kiuhalisia hawakupata malezi ya dini tangu wakiwa watoto mpaka wamekuwa watu wazima, kwa hiyo hawana hata hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana unakuta hata yeye pia kumuona mwanae kafanya kitu cha ajabu hawezi kuona kama ni sawa sawa. Ni kikubwa zaidi wazazi turudi tukasome. Ilmu haina mkubwa wala mdogo, ilmu ni ilmu tu. Tukajifunze, tujue maadili. Wazazi tukiwa na maadili mema na mazuri, na watoto zetu pia watakuwa na maadili. Mmomonyoko mkubwa unaanzia kwa wazazi.